Ambao tunaelekea maeneo fulani hivi, maeneo fulani hivi mazuri sana, maeneo ya kijani. Unaweza ukaona kuna mimea mbalimbali. Nitakuonyesha vitu mbalimbali ambavyo utaenjoy kuviona. Nipo na ndugu zangu.
Hala.
Oyo oyo. Kuna maua haya, sijui yanaitwaje. Kama unayajua weka comment yako hapa tuweze kuona jina lake. Maua fulani hivi kama vipepeo, kama wadudu, sio wadudu.
Tunatibu magonjwa, tiba ya kienyeji.
Ya ugonjwa gani?
Malaria, lakini unaona kala yake kama kipepeo. Don't worry, tunatibu magonjwa mengi.
Maeneo ya huku wanalima sana migomba. Kama unavyoona sehemu kubwa wamepanda migomba. Nadhani ni zao mojawapo ambalo linastawi sana katika maeneo ya Moshi. Lakini ni nzuri sana. Na kama ambavyo nimesema, faida mojawapo ya kutembea ni kupata mwanga wa jua. Binadamu kwa siku anatakiwa apate mwanga wa jua angalau kwa siku, amini kwa dakika 30. Hasa kwa watu wenye ngozi nyeusi kama mimi na wewe, dakika 30 angalau ukiwa umevaa kama hivi. Umevaa t-shirt kwa maana ya kwamba sura iweze kuonekana na sehemu ya mikono pia iweze kupata mwanga wa jua moja kwa moja. Kwa hiyo unapata na ndugu yangu hapa ananichokoza. Kwa hiyo unapata mwanga wa jua kutosha, inakuwa ni faida mojawapo ya kukusaidia. Badala ya kutumia vidonge na supplement za vitamini D, unapata moja kwa moja kutoka kwenye mwanga wa jua ambao Mungu ametutengenezea. Very amazing. Wewe jamaa anasumbua.
Kuna maua mazuri sana huku.
Hiki kitu tunachokifanya hiki ni kitu kimoja amazing kwa sababu unatoa taka mwili na refresh your mind, alafu unafanya recreation.
Yeah.
Watu kama kina Ali Jairo.
Ali hawezi. Ali bado sana. Ila mtoto wa Mbeya huyu sijui labda.
Mbeya kwani kuna milima?
Fahamu Kawetele huyu. Fahamu kuna mlima unaitwa Rungwe.
Bwana, sisi tumeshachoka sana hapa. Tumetembea hapa tushaanza kuwa, lakini hatujafika hata hivyo, ila maji yamekuwa ndio msaada. Tunaamini tutafika tu na tutarudi. Yeah.
Jamaa jaza A, problem solver. Baza mtihani. Sikiliza. Conflict between two people, the black and S, child labor.
Mambo. Yeah. Mpaka tufike tunapotaka kwenda, hatukati tamaa. I say, yani huku ni milima tu. Milima tu. Unasema milima tu. Hata huku pia kuna sanitizer. Mambo ya kujikinga na corona yanaendelea, unaweza ukaona sanitizer kutengeneza nyumbani imening'inizwa kwenye mti safi kabisa.
Wenyewe.
Naona angani huko kuna mawingu yameanza kutanda. Ya kwenda ni kazi sana. Unaona kuna ni mlima, milima, milima tu. Tupo na Kambura bwana, Kambura sasa ni mrefu bwana. Yaani Kambura bwana, Mungu ambariki. Unamwona? Sana. Kushindikizwa na Kambura. Tumeamua tupande gari. Kama unavyomuona hali huyu hapana.
Wametushinikiza, la sivyo ilikuwa ni kutembea. KCMC.
Tumepanda gari Lakini kuna imetokuwa kidogo na mvua, lakini mvua inaendelea kunyesha na lakini tumeamua tuendelee tuna safari kwa sababu tumeamua kufika tunapotaka kwenda.
Alafu tuambie hapa hapa jaji. Tumetembea kwa mguu. Na hapo mnatuambia hapa.
Yeah, kama nilivyosema picnic yetu imeingiliwa na changamoto kidogo ya mvua, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu huu nao pia ni mbaraka.
Wanatuambia jelo jelo bwana, nauli hapa na hapa bwana. Hao jamaa wauzi, waizi.
Yeah, kweli changamoto kweli ya mambo hapa na pale kwa sababu ya mambo ya kibiashara, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu tunaendelea.
Tuko vizuri.
Yeah, tuko vizuri na hivi punde tutafika. Yeah, ni maeneo fulani hivi amazing. Kuna kabonde fulani hivi kapo chini kule.
Na mimi hapo napiga bwana.
Watu wamejenga nyumba nzuri. Maeneo fulani hivi amazing sana. Yeah. Safi. Tuzetu.
Naomba vitu vizuri. Hebu ona hivi pazuri. Ndio kunaitwaje huko? Huko chini.
Huko bondeni Mbole.
Mbole. Tunataka twende kwenye waterfall.
Mbole.
Mbole.
Mbole au mbole?
Mbole, Mbole.
Mbole Mbole.
Ah.
Tunataka kwenda kwenye waterfall.
Ndio mnapanda na hii barabara hivi mpaka mkute kibao.
Mpaka twende, kuna tumaini.
Poa mchaka mchaka.
Na jinsi gharika lilivyoiharibu. Neno la Mungu kweli linafanya kazi. Karibu hadi
Niliona bonde nikazani bonde la mauti au bonde gani? By the way, God is good. Never do it.
Never give up.
Never give up. Maji yale yaliyo tuliona kwenye TV, kwenye screen ni mengi sana. Unakumbuka mpaka tukavutiwa kuja kuona. Fikiri huku tulivutiwa kuona eti wanatoka nje wanakuja kutuonyesha sisi Bongo.
Hawa ndugu zangu ndio mafundi yani wanajua maeneo haya. Wameangalia kumbe na TV, mimi TV hata sikuona bana.
Haiwezekani.
Huyu Kambura naye aliangalia sijui.
Haiwezekani.
Kweli haiwezekani. Hiyo haya mazingira ni mazingira yetu ya Kitanzania.
Tumuulize yule mzee.
Kwa hiyo sisi ndio kuya enjoy kwanza
Yule Max umuulize basi.
kabla hajaja mzungu au mtu yeyote mwingine kuja kuenjoy.
Yule ni Max anashuka.
Tupo juu sana, juu sana. Tuko hoi, lakini sasa ndio hivyo. Kama tulivyokuambia mpenzi mtazamaji, lazima tufike tulipotaka kwenda. Bila kujali vikwazo vyovyote.
Kwenye group la WhatsApp la
Lazima tufike tulipotaka kwenda. Kwa mbali kule naiona moshi. Mbali sana kule, sijui kama unaweza ukaiona vizuri hapa. Ngoja ni zoom. Yeah. Hii ni Moshi, Moshi mjini. Mbali sana kule.
utahadisia nini mzee ni wewe?
Namuona Max yuko mbele pale akiongoza jahazi kama kawaida yake. Huyu ndo Max. Tunaenda hivi au tunaenda hivi?
Tunaelekea huku kwa Max.
Max ndo kiongozi. Tuende njia na line ndo hii. Nacho sasa kuchukua nafasi yako, kuna vitu vimeanza kuingia kwenye viatu. Ona kuna nyumba ile.
Mabonde huko. Kuna nyumba kule juu
Nyumba kazuri umeona?
na mawingu utayaona hapo kwa ukaribu.
I say amazing sana.
Tunaanza kusikia sauti ya maporomoko ya maji kwa mbali kidogo.
Oh.
Ukiangalia juu nakutana na mawingu, unaona kuna hali kama ya mvua mvua hivi, lakini tunaamini Mungu ataishikilia mpaka tutakaporudi nyumbani.
Wow. Yeah, kweli naamini. Amazing sana.
Naona watu wameshikilia viuno.
Mpenzi mtazamaji.
Jairo yuko na kopo lake la maji hapa.
I say kuna bibi mmoja maana akatutisha kwamba tukienda tutarudi. Sasa nataka twende tuone.
Na sisi tumemhakikishia tukirudi tunapita kwa kumsalimia.
Tukirudi tunapita pale kumsalimu, kumwambia kwamba tumerudi salama.
Alafu tutaimba na nyimbo.
Nadhani ana imani fulani za kichawi. Sasa nataka tuthibitishe kwamba mambo ya uchawi ni mambo madogo sana, hasa kama unamwamini Mungu. Leo kwa hiari kabisa tumeamua kutembea kwa ajili ya afya zetu, kwa ajili ya akili zetu, mapumziko na kujifunza ukuu wa Mungu. Ya, mpenzi mtazamaji, Tumefika. Hiki ndo kijiji cha Materuni.
Materuni.
Materuni. Materuni ali eh? Kijiji cha Materuni ambapo kuna haya maporomoko.
Ya maji
Maporomoko ya maji. Kama nilivyokuambia mwanzo, nipo na Ali. Ali ni mwalimu bwana. Na mimi hapa Nature ni mtaalamu wa afya. Nipo na mtaalamu wa mambo ya takwimu.
na hesabu.
Mambo ya takwimu, mambo ya research. Mr. Kambura.
Anamaliza mzee.
Yeah. Kwa hiyo kama una mambo ya research unataka kuandika research yako, ni mtaalamu sana.
Research proposal.
Yeah, mambo ya proposal, mambo ya kufanya analysis. Yeah, nadhani kama unahusika unaelewa ninachosema. Mbele Max. Max yuko mbele. Yeye ni mtaalamu wa maabara. Yeye nimsogelee. Marhaba, mjambo.
Hey, what's up?
Huyu ndio Max, mtaalamu wa maabara. Mambo ya kupima pima nini vipimo. Nadhani tumefika ni hapa. Welcome to Materuni Village. Please register at the village office. Naelekea kulia.
Makini. Ndio pole pole.
Tumekaribia kufika kwenye maporomoko ya maji Ilambe Waterfalls.
Tuna yeah.
Karibuni sana.
Lakini tunashangaa bwana, hapa kuna nguzo za umeme. Maajabu sana, mpaka huku kuna umeme. Tunashukuru sana ya serikali ya Tanzania kwa kuwa inajali mpaka vijijini kuna umeme huku.
Ayo, kwani
Inapendeza sana. Ambia isee bwana, tumepata ofa. Ali ameambiwa bwana atoe 1000 tu, alafu apewe mke. Alafu pewe na nini?
lita moja ya mbege na shamba.
Lita moja ya mbege na shamba. Haya na mambo ya wapi huku?
Huku ndio Materuni.
Huku ndio Materuni. Oi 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 oi. Maji yale, maji yale. Ona vitu hivyo.
Twende twende.
Oyo Ali eh. Oyo Ali huyu, Ali huyu. Kambula.
Huku raha ni kuroana.
Raya hapa ni kuloana. Kwani usiloane?
Hapa inaitwa Materuni.
Yeah.
Na mahali pazuri mno,
Twapaona
twapaona kwa mbali sana, Baba yetu angoja pale, amepanga makao yetu.
amepanga kitambo.
Tuko Materuni Waterfalls.
God is good.
All the time.
All the time.
Tuliweka nia ya kufika huku.
Na tumefika.
Hivi jamani, mmejiangalia vichwani vizuri.
Hebu kila mmoja amwangalie mwenzake.
Wewe Kambura kama mvi vile. Umezeeka brother. Tangulia huko.
Unaona?